Tuna muda mchache wa kumsikia Mungu anasema nini. Bwana asifiwe. Na kwa nafasi hii nimshukuru Mungu kwa kunichagua leo nitumike. Bwana asifiwe. Katikati ya vyombo ambavyo anavyo, akaona leo Sylvia anaweza kusimama. Kwa hiyo namtukuza Mungu sana, lakini namshukuru Mungu kwa ajili ya uongozi wa CASFETA Tayomi, uongozi wote mzima, uongozi wa idara chini ya mtumishi wa Mungu Chambalani. Mungu awabariki sana kwa kuniruhusu kusimama mbele ya watakatifu. Mungu akubariki wewe uliyefika ibadani. Haleluya. Moyo uliochangamka ni dawa. Wako wapi watu wenye furaha? Kuna kitu kimoja kina definition inasema kwamba ni maelekezo yaliyokwisha tolewa mahali fulani kwa ajili ya jambo au mambo fulani. Maelekezo yaliyokwisha kutolewa mahali fulani kwa ajili ya jambo au mambo fulani. Ukamilifu wa hayo maelekezo huleta matokeo chanya ya hilo jambo husika. Maana yake tuna jambo moja, lakini hili jambo wakati linafanyika limetolewa maelekezo. Maana yake yale maelekezo yanapofanyiwa kazi ndipo matokeo halisi ya hili jambo lililotajwa yataonekana. Maana yake na kinyume chake ndivyo. Kama maelekezo hayatafanyiwa kazi, hili jambo halitaacha kufanyika, litafanyika tu, lakini matokeo yake yanaweza yasiwe vile yanavyohitajika na hayataweza kuwa. Mwambie jirani yako utaratibu. Mwambie tena kwa sauti, utaratibu. Haleluya, haleluya. Unajua Mungu wetu ni wa utaratibu sana, na leo anataka kutufundisha kuhusu utaratibu wa kimungu juu ya ibada au kuabudu. Utaratibu wa kimungu juu ya ibada au kuabudu. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa 40. Neno la Mungu linasema, lakini mambo yote na yatendeke kwa uzuri na kwa utaratibu. Haya mambo yapo yanaweza kutendeka kwa uzuri, ni sawa, lakini yanatakiwa yafanyike kwa utaratibu. Mtumishi wa Mungu alikuwa anazungumza na hawa watu walikuwa wakifanya unabii, sawa, tunazifahamu hizi habari. Kwa hiyo alikuwa anawaonya kwa habari ya unabii wanaofanya, waufanyeje ili uwe na matokeo halisi yanayohitajika. Maanake jambo walikuwa wanalifanya ni unabii, lakini huu utaratibu aliokuwa anawapa, ukisoma mistari ya hapo juu, ndio atakamilisha matokeo halisi ya unabii yanayohitajika. Bwana asifiwe. Sasa wakati tunamfanyia Mungu ibada au wakati tunamwabudu Mungu, zipo taratibu ambazo zipo tofauti na hii ninayokuambia mimi. Nyosha mikono juu, mpigie Bwana makofi, tunaimba hivi, tunacheza hivi. Hizi nazo ni taratibu, na usipozifanyia kazi kuna matokeo yake pia, lakini leo sizungumzii sana hizo, ila tujue kwamba zipo taratibu pia za namna hiyo. Bwana asifiwe. Jambo la kwanza, mtu ambaye anamfanyia Mungu ibada, sijataka sana kubesi huku kwa sababu najua wote tunaelewa maana ya ibada, si ndio? Wote tunaelewa maana ya ibada, wote tunaelewa maana ya kuabudu. Huwa ni mwalimu, nani anaweza akaniambia maana ya kuabudu? Mtu mmoja tu anayejiamini amejaa Roho Mtakatifu anaweza akatupa maana ya kuabudu. Kwani tumekuja kufanya nini? Yes, karibu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuabudu ni ile kunyenyekea kwa heshima mbele za Mungu Kwamba yeye ndiye anayestahili peke yake.
Amen. Amejibu vyema, si ndio? Mungu akubariki sana. Naamini tuko kwenye utulivu, ndio maana hatujapiga makofi. Safi sana, ni vizuri. Tusome Mathayo, kitabu cha Mathayo takatifu sura ya 15 mstari wa 8 na wa 9. Mtu mmoja anaweza akatusomea.
Mathayo Mtakatifu sura ya 15 mstari wa 8 na 9. Neno la Mungu linasema, watu hao huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami. Nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
Bwana asifiwe. Watu hawa huniheshimu kwa midomo yao. Bwana unaweza, Bwana unatosha, wewe ni mkuu sana, wewe ni wa ajabu, unashangaza sana, ahadi zako ni za milele, uaminifu wako wadumu hata vizazi. Sawa? Ni nini? Ni midomo, sawa? Lakini kwa maana nyingine pia wanacheza sana hawa watu, wanajua kusujudu, wanajua kuabudu kwa kunyenyekea kunakoonekana, kupiga magoti, kulala chini, lakini wameacha pande moja. Bwana asifiwe. Wameacha upande mmoja ambao huu ndio Mungu anautaka, na hapo chini anasema waniabudu bure, kwa sababu kuna utaratibu mmoja hawakuukamilisha. Mioyo yao iko mbali na mimi, mioyo yao iko mbali na mimi, nia zao, mawazo yao, lakini mfumo wa maisha yao, jinsi wanavyoishi, jinsi wanavyotafsiri vitu ni tofauti na hii Bwana unaweza ya mdomoni. Haleluya! Ni tofauti na hii kunyoosha mikono, kwamba na kunyoshea Mungu mikono kwa sababu najua uko peke yako na unaweza, lakini ndani ya moyo wangu nina jambo linanisumbua, najua hili bila dada Martha siwezi kufanikiwa. Tunamwabudu Mungu kwa midomo, tunanyosha mikono, lakini ndani yetu hatujamaanisha hicho tunachokisema. Ndani yetu tuna maisha ambayo hayana utii. Ukiri wetu haufanani kabisa na mtu anayemwabudu Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mtu ambaye anatakiwa ni mtu ambaye ana maana au pande zote mbili za kuabudu. Anamwabudu Mungu kwa mdomo, inahitajika, sio kwamba usimwabudu Mungu kwa mdomo. Na hapa kuna watu pia wanaikosea hii taratibu, kwa sababu pengine ya jinsi tu anavyoona, anaona maisha yangu mimi ni safi na vyote viko sawa, kwa hiyo sina haja sana ya kumwabudu Mungu kwa namna hii inayoonekana. Lakini Biblia imesema kwamba wanamwabudu Mungu kwa midomo na nini, mioyo yao iko mbali. Sio kwamba hii midomo haitaki, swala lilikuwa ni kwamba nini, mioyo yao. Kwa hiyo sio kwamba Mungu hataki uimbe, sio kwamba Mungu hataki ucheze, sio kwamba Mungu hataki ukiri, no, anataka vyote, lakini anataka moyo wako. Bwana asifiwe. Mfumo wa maisha yako ukoje? Tunaambiwaga maisha baada ya maombi na kabla ya maombi huwa ni yana umuhimu sana zaidi ya maombi yenyewe, si ndio? Na kuabudu inaweza ikawa ni mfano wa huo. Yaani jinsi unavyoruka sana, unacheza, unatoka jasho nyingi, lakini ukirudi nyuma unaona nini? Hilo ndo linakuja kuwa jawabu la kwamba watu hawa wananiabudu kwa midomo, lakini mioyo yao iko wapi? Iko mbali. Hata kama una utakatifu kiasi gani, kama kuna jambo ambalo unamtilia Mungu shaka na huku umetoka kumwambia Mungu ahadi zako wewe ni za milele, wewe ni mwaminifu, ili andiko linakuhusu, jichunguze. Bwana asifiwe. Utaratibu au jambo lingine, tusome Zaburi ya 33 mstari wa kwanza. Zaburi 33 mstari wa kwanza. Drama iko wapi? Zaburi ya 33 mstari wa kwanza.
Zaburi ya 33 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, mpigieni Bwana vigelegele, enyi wenye haki, kusifu kunawapasa watu huru.
Bwana asifiwe. Tuachane na hii ya kupiga vigelegele, tuingie hii yake. Kusifu kuna wapasa wakina nani? Kwa hiyo kusifu ni jambo lipo na litabaki kuwepo, lakini nani anayelikamilisha?
Ni mtu mnyoofu. Bwana asifiwe. Tunarudi pale pale kwenye maisha yako. Sijajua kama naenda na mtu. Unyoofu. Bwana asifiwe. Sema unyoofu, ukamilifu. Kwa hiyo inawezekana unasifu sana, ni kweli, lakini ukirudi wewe ni mwongo, ukirudi wewe ni mtu wa dhuluma. Kule kusifu kwako ndo kunakuwa bure, ibada yako inakuwa haina maana mbele za Mungu. Bwana atusaidie sana. Haijalishi utafanya kwa kiwango gani, utarudi pale kwamba mioyo yao iko mbali na mimi na wananiabudu bure. Maanake you are doing nothing. Ni bora usifanye, sawa? Unajua tunaposifu hapa tunachoka au huwa mchoki? Kama uchoki bado na wewe kipengele cha midomo inabidi tukufanyie kazi vizuri. Bwana asifiwe. Maana tunatakiwa tucheze, tusujudu, tufanye nini? Tunachoka. Sasa kama tunafanya hivyo pasipokuwa na matokeo, tunafanya bure, ina maana gani? Kisa tu umemshikilia dada fulani moyoni, yani huyu siwezi, yani ni kweli, yani naendelea kumheshimu heshima yake ile ile, lakini hamna. Mtumishi wa Mungu, unajichelewesha kupata faida za watu wanaomwabudu Mungu. Unachelewa kupata faida iliyoko katika kumsifu Mungu. Unachelewa kupata faida ya waabuduo halisi kwa sababu ya hilo jambo dogo tu, jambo dogo tu. Na mwingine umekamilisha yote, lakini umeshindwa tu kumwamini Mungu. Kumwamini Mungu tu, yani unapitia jambo fulani au ni kwa jambo kitu tu fulani mtu anakuambia, umeshindwa tu kumwamini Mungu. Yaani umeshindwa kabisa, umeshindwa. Mtu mmoja asubuhi akanitafuta, dada, unaendeleaje? Nikamwambia naendelea vizuri. Maisha yanaendaje? Nikamwambia maisha yanaenda vizuri, Mungu ni mwema. Yaani kila kituo nilichokuwa naongea nilikuwa namwambia Mungu ni mwema. Akaniambia tunamaliza chuo, yeye yuko Mwanza, ni ndugu yangu. Una mpango gani? Nikamwambia ni kweli tunamaliza, lakini Bwana anajua. Akaniuliza una mpango wa kurudi nyumbani? Nikamwambia sijafikiria sana, lakini Mungu anajua. Akawa ananishangaa. Nikamwambia kwani unawaza nini? Akaniambia mimi nitarudi tu nyumbani, maana hakuna namna yani ninayoiona. Nikamwambia sawa, mimi bado kuna mambo mengi nayapanga, lakini Mungu anajua na Mungu bado ni mwema sana. Aliacha kuwasiliana na mimi. Nadhani ndani yake alijisikia vibaya, hajaokoka yule mtu. Nadhani aliona kwamba huyu dada mbona kama haelewi dunia inakoelekea, si ndio? Unajua unaonekana kama mtu fulani hivi wa ajabu ajabu, yani wewe kila kitu Bwana anajua. Lakini hivyo ndivyo Mungu anahitaji. Sijajihesabia haki, hivyo ndivyo Mungu anahitaji. Bwana asifiwe. Ndivyo anavyotuonyesha kwamba tuwe na unyofu, tuwe na ukamilifu ndani yetu, tuwe na kumwamini. Bwana asifiwe. Kumwamini Mungu ndiko kuwa na ile hali ya utakatifu. Mungu wetu huwa tunamuita mtakatifu kwa sababu yeye hasemi uongo, sawa? Yeye ni mwaminifu. Sasa kwa nini sisi hatumwamini? Praise God. Hallelujah. Sitamani kuendelea sana kwa sababu tuko limited na muda pia. Lakini kuna jambo lingine ambalo liko hapa. Huyu mtu ambaye anaabudu anatakiwa ajue chanzo cha ibada. Ajue chanzo cha ibada. Ajue chanzo cha ibada. Leo nadhani tunazungumzia kitu kimoja tu. Sijajua kwa nini Mungu ndivyo anavyohitaji. Ukisoma kitabu ambacho tumekizoea sana, Mithali 4:23. Nadhani hata mtu anaweza akasema kwa moyo, si ndio? Linda sana kuliko, kwa maana huko ndiko. Okay. Chemichemi za uzima ni zipi? Ni jumla ya vitu vingi ambavyo Mungu anavitaka na vinampendeza Mungu, na ndani yake imo ibada. Sasa kama ukishindwa kuulinda moyo, hautaweza kuitoa ibada. Bwana asifiwe. Lakini mahali pengine akawa anasema mtu akitaka kusali aingie mahali pasiri, sawa, yeye afunge mlango wake. Sio kwamba ni mahali pa nyumbani. Bwana asifiwe. Mungu anauzungumzia bado moyo wako. Una mawazo gani? Una imani gani ndani ya moyo wako? Bwana asifiwe. Lakini kuna hili jambo ambalo tumelizoea na nadhani kila mtu analifahamu, na ni utaratibu ambao huwa tunausema sana kwa midomo, lakini kuuishi inakuwa ni ngumu. Yohana 4:24. Roho na kweli. Roho na nini? Huu ni utaratibu ambao umejumuisha mambo yote, ikiwezekana na hayo ambayo nimeyataja huko juu na ambayo sitayasema, kwamba wamwabuduo halisi watamwabudu katika roho na kweli. Watamwabudu katika kuongozwa na Roho wakiwa wanafanya ibada. Kuna mambo mawili hapo, wakiwa wanafanya ibada kama tuko hapa, sawa? Mimi si hapa naongozwa na Roho. Akija yule wa kuimbisha, tunataka aongozwe na Roho, si ndio? Na wewe ukiwa hapo unaongozwa na Roho. Ndio maana kuna wakati sisi tunapiga vigelegele tunacheza, wewe umepiga magoti, unaongozwa na Roho, si ndio? Lakini kuna mahali anasema waongozwao na Roho hao ndio wana wa nani? Sio tena kwenye kuabudu, jinsi wanavyoishi na kuenenda. Manake waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana ya kwamba wakati wanaabudu, lakini katika maisha yao. Na hii kweli Mungu anaizungumzia ni jumla ya mambo yote yaliyoandikwa kwenye hii Biblia, lakini yakiwa sio hivi, yakiwa vile ambavyo Bwana amekufunulia. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ndani ya andiko moja wewe unaweza ukapata maana 20, alafu mimi nikabaki na hii moja tu. Kwa sababu gani? Tunarudi kule kwenye roho ya hekima na ufunuo, tusiende huko. Bwana asifiwe. Kwa kiasi ambacho umefunuliwa, kwa kiasi ambacho kweli imekujaa ndani yako, ndicho hicho sio kiwango ambacho utamwabudu Mungu. Ndio maana kuna wakati watu wanaabudu, wanafanya ibada, wanaanguka, lakini kuna mwingine yupo tu amesimama. Sio kwamba hajui, kuna ufunuo bado hajaupata. Yaani ile furaha ambayo unayo unaweza ukaifanya wewe ambaye unafanya, maana hata humu ndani wako aina hiyo, sawa, anakuwa hajaipata. Kwa sababu gani? Kuna ufunuo ambao hajaipata ambayo ndio kweli. Roho Mtakatifu tunapompa nafasi akajifunua kwetu katika ufunuo na hekima, tukajua makusudi ya Mungu, tukamwelewa Mungu vizuri, atatupa kweli, atatujulisha kwamba Mungu anaposema na tumsifu kwa kuimba na kucheza ni aje. Kwa nini tufanye hivyo? Unajua kuna wakati ukikaa unamtafakari Mungu unapata ufunuo ambao mpaka mwenyewe unaogopa. Bwana asifiwe. Haleluya. Kama haujawahi kufikia hiyo nafasi, hebu jaribu kuitafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Zaburi ya 22 mstari wa 3, neno la Mungu linasema, wewe u mtakatifu uketiaye juu ya sifa za Israeli, umestahili heshima. Wewe u mtakatifu uketiaye juu ya sifa za nani? Za Israeli. Hii A ni utaratibu wake. Wewe u mtakatifu. Maanake yeye amesema yeye ni mtakatifu, sio kwamba tu ameitaja pale ni sifa yake, no. Yaani ameitaja pale ni mfumo ambao utampa kuketi kwenye hizo sifa za huyo mtu, ambao tunarudi huku juu tulikotokea kwenye unyofu na mambo mengine. Bwana asifiwe. Lakini wakati natafakari nikakumbuka kitu kimoja. Huwa tunapenda kusema tunaungana na wenye uhai wanne na wazee 24 kukuabudu. Nilisikia kuogopa. Unajua wenzetu huwa wanaabudu vipi? Tena tusiwaite wenzetu. Unajua huwa wanaabudu vipi? Ukisoma Ufunuo sura ya 4 na ya 5 kidogo, Wanapoabudu ni namna ambavyo inatisha. Yaani kuna mtu naungana na wenye uhai wanne na wazee 24, Bwana unastahili. My dear, ndani ya moyo wako upo wewe tu na mali zako, hauna chochote kingine. Yaani unyenyekevu hauna, ile hali ya kupondeka hata ya macho haipo. Usiungane na hao wenye uhai na wazee 24, utakuwa unajidanganya. Wale katika kuabudu kwao ni unyenyekevu umewajaa, wanainama, wanazitupa taji zao, wanamwabudu Mungu. Bwana asifiwe. Na katika kufanya hivyo na huo utaratibu waliojiwekea, wakiita mtakatifu, wakiita wastahili, ukisoma pale utaona ndipo kiti cha enzi kimeketi katikati. Bwana asifiwe. Huu utaratibu wanaofanya huku nje ni wa huyo mtakatifu aliyeketi hapo. Ukienda soma vizuri au kujifunze kitu, utaongeza viwango vya kumwabudu Mungu kwa kicho na kunyenyekea. Haleluya. Tusome hili andiko tunahitimisha. Neno la Mungu linasema Mithali 22:17 na 18. Tega sikio lako uyasikie maneno ya wenye hekima na kuueleza moyo wako kwa maarifa yangu, maana ni vizuri kuyahifadhi ndani yako, hali ukithibitika pamoja midomoni mwako. Bwana asifiwe. Haleluya. Mtu yule ambaye anayasikia maneno ya Mungu na kuyafanyia kazi, tunajua wote huwa anafananishwa na mtu mwenye akili, si ndio? Kwa hiyo kuwa na akili kwa Mungu ni mpaka huu umesikiliza maneno, umeyatendea kazi na package ya pointi nyingine nyingi sana hapo chini, ndio utakuwa mtu mwenye akili kwa Mungu. Ndio hichi kitu kinazungumzwa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati tunaenda kumfanyia Mungu ibada, kwa nini nimekwambia haya maneno ya mwisho? Natamani utendee kazi, wazungu wanasema upractice. Bwana asifiwe. Sasa kupractice ambako tunafanya, kama unajihisi tu wewe uko salama, vyote hivi vilivyozungumzwa wewe vimekupa tu ufunuo na kukuongezea maarifa, then mwabudu Mungu. Sawa, mwabudu Mungu, mfanyie Mungu ibada. Lakini ukijitafakari ukagundua kwamba kwenye haya yote kuna mahali Roho Mtakatifu huwa ni mwaminifu sana, anakushuhudia ndani na kushauri usianze na ibada, umimine moyo wako kwa Mungu, ukimwambia Mungu, nitakase, nisaidie, nikufanyie ibada. Haleluya, utukufu kwa Yesu. Haleluya, haleluya. Kuna mtu tayari ameelewa na utafakari moyo wake na anafanyia kazi. Hapo ndipo tumehitimisha. Ni wakati wa kufanyia kazi. Praise team. Na utukufu umestahili heshima na utukufu, umestahili heshima na utukufu, umestahili heshima. Unaweza ukaimba maneno haya. Umestahili heshima, umestahili.
Mimi naomba nikutie moyo tu sasa hivi.